Hujambo na karibu mpenzi mpendwa msikilizaji, ni matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na Mola ameweza kukuridhia pahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti na siku zote. Niite Martin Moe. Habari ambazo zinatufikia wakawa sasa ni kwamba bunge la kitaifa limeweza kuidhinisha mawaziri ambao walikuwa wameteuliwa na Rais wa Jamhuri la Kenya William Samoei Ruto, licha ya kwamba 23 kati ya 24 ambao walikuwa wameweza kuidhinisha ndio walikuwa wameweza kupitishwa na kamati ambayo ilikuwa inawafanyia mahojiano. Aidha pia licha ya kukataliwa Penina Malonza ambaye alikuwa ameweza kuchaguliwa kama waziri wa utalii, kamati hiyo ama bunge la kitaifa limeweza kumkubalia na kumuidhinisha kama waziri, na hivyo basi ni kumaanisha atakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanachukua nafasi hiyo. Basi bunge hilo ambalo lilikuwa linatarajiwa kupiga kura leo, wabunge wengi wakipiga kura na kumuidhinisha Penina Malonza ambaye wakati mmoja alikuwa naibu gavana wa kaunti ya Kitui.